Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba Marekani lazima itikiswe, Pentagon lazima itingishike. Ni kufuatia amri yake ya marekebisho makubwa ya Pentagon kufuatia miaka mingi ya usimamizi mbaya wa kifedha, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt alisema siku ya Jumanne. Idara ya ulinzi haijawahi kupitisha ukaguzi huru wa kifedha tangu Congress ilipoamuru mchakato huo mwaka wa 2018, lakini ukaguzi wake wa hivi majuzi zaidi mnamo Novemba mwaka 2024 umegundua kuwa ni mashirika madogo 7 tu kati ya 30 yanaweza kuwajibika kikamilifu kwa matumizi yao. Maafisa wa Pentagon walikiri kuwa hawana uwezekano wa kufikia ukaguzi safi kabla ya mwaka 2028. Walishindwa kaguzi 7 mfululizo. Imani kwa jeshi letu la Marekani miongoni mwa wapiganaji wa vita iko chini, Leavitt aliwaambia waandishi wa habari katika mkutano na waandishi wa habari. Alisema rais anaitikisa Pentagon na idara ya ulinzi bila shaka. Hata hivyo, waziri wake wa ulinzi Pete Hegseth akiongoza ana haki ya kufanya jambo kama hilo. Tangazo la hivi punde la ikulu ya White House linafuatia kutimuliwa wiki iliyopita kwa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi akiwemo Jenerali Charles Brown Jr. pamoja na maafisa wengine kadhaa wa ngazi za juu wa Pentagon akiwemo Admiral Lisa Franchetti, mwanamke wa kwanza kuamuru jeshi la wanamaji la Marekani. Utawala umeweka kurusha risasi hizi kama sehemu ya juhudi pana za kuboresha uwajibikaji na ufanisi ndani ya jeshi. Ikulu ya White House bado haijatoa mabadiliko maalum ya bajeti ya kijeshi, lakini imeashiria mabadiliko ya ziada ya wafanyakazi na juhudi za kurekebisha ziko kwenye upeo wa macho. Utawala unasema kuwa mageuzi haya ni muhimu kwa kurejesha imani ya umma kwa jeshi na kuhakikisha fedha za ulinzi zinatumika ipasavyo. Hata hivyo, Bwana Donald Trump ametengeneza mifumo ambayo kimsingi wa Marekani, hasa viongozi wa tawala zilizopita, wamemuona kama kiongozi mkatili, lakini anasema lazima Pentagon itikiswe ili tu wengine waweze kunufaika na taifa lao. Waziri wa Ulinzi Pete Hegseth ameunga mkono wito wa mabadiliko, akikataa sera za zamani ambazo anadai mipango ya utofauti ilipewa kipaumbele badala ya ufanisi wa kijeshi. Katika idara hii tutamtendea kila mtu kwa usawa, Hegseth alisema mapema mwezi huu. Tutahukumu kama mtu binafsi kwa sifa yake. Msukumo wa utawala wa mageuzi ni pamoja na ukaguzi wa kina wa kifedha wa Pentagon unaoongozwa na idara mpya ya ufanisi ya serikali DOGE inayoongozwa na Elon Musk. Trump ameipa DOGE jukumu la kukagua matumizi ya serikali akilenga kupunguza hadi dola trilioni 2 katika matumizi ya serikali ifikapo katikati ya mwaka 2026. Pentagon ni moja ya malengo muhimu katika kupunguza gharama hizo. Nimeamwagiza kwenda kuangalia elimu, kuangalia Pentagon ambayo ni ya kijeshi, na cha kusikitisha utapata mambo ambayo ni mabaya sana, Trump alisema mapema mwezi huu, akidai zaidi kwamba tunahitaji kuondoa ubadhirifu na kuhakikisha kuwa pesa za walipa kodi zinatumika ipasavyo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.